Moja.
Na kamanda, makosa ndiyo yanasababisha matatizo. Unajua
Na
Uko sahihi, uko sahihi.
sisi kuja ndio watu wakienda pale uwanjani, kwani watu wanaenda uwanjani wakafanya makosa?
Ndio mimi nikauliza. Ndio mimi nikauliza kwamba zile dakika alizocheza Mwamnyeto hakufanya kitu kizuri hata kimoja au viwili.
Watu wanaenda pale ili watu wacheze vizuri, mshinde. Ikitokea kosa kamanda,
Kamanda, labda nikuulize swali. Hivi kwa mfano Che Malone Fondoh anavyofanya mistake labda.
Yeah.
Unakuta hajafanya kwa sababu sisi tunatambua kabisa ubora wa Che Malone.
Yes.
Tukiachana tu na yale makosa yake binafsi sijui ya kujiamini sana ambayo anasababisha makosa. Ana uwezo mzuri kama beki wa katikati.
Yes.
Lakini ikatokea siku ambayo amefanya kosa hilo hilo ambalo tunasema la kibinadamu la kujiamini sana sijui kitu gani. Hilo ndo itakuwa topic kuliko kile ambacho amekifanya, kuliko hata clearance mbili ambazo atakuwa amezifanya.
Na umetoa mfano mzuri kwa sababu Che Malone kwa mfano Simba pale ndo beki wakati anafanya makosa kuliko watu wote, lakini kwa mfano ndugu yetu Hans hapa perception yake kuhusu Shamu ni kwamba yule mtu hana kasi, haibadiliki hiyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo siku Shamu akifanya kosa kwa mfano moja,
Yaani kwamba kasi ndo silaha, tafikiri ni winga.
akifanya kosa moja ndio litakuwa la kumuulia hilo hilo. Kwa hiyo umeona kwa mfano kama juzi Hamza, mi kwa macho yangu mimi aliyekuwa na makosa zaidi kwenye ile goli ni Hamza kuliko hata Shamu. Lakini kwa sababu tuna mengi ya Hamza,
Watu wameamua kufanya hivyo.
yes, mazuri.
tuna mengi mazuri ya Hamza na Shamu alikuwa achezi, hiyo ndio kitu ambacho kimesha athiri perception yetu. Kwa hiyo hata Mwamnyeto, kuna watu jana wamemuona Mwamnyeto akilini mwao kuna boko litatoka hapa. Lakini katika dakika alizocheza alicheza vizuri, na mimi in my opinion, kwa timu ambayo imeshinda bao 8, mtu kafanya kosa moja, hata kama angekuwa kamkata mtu kwenye sita ikatoka penalti akachukua kadi nyekundu, it's irrelevant.
lakini hilo kosa kamanda lazima uiangalie. Kwa mfano kama kuna wakati Mwamnyeto yuko peke yake, mpira umepigwa mrefu, alichokifanya ni vile Stand United wale walikuwa na wachezaji wa kawaida sana, lakini yale makosa ukifanya kwenye mechi ya dabi sio watu ndo nakwambia, si utapata nafasi.
Acheze sasa hizo mechi za dabi.
Kuna wakati mlinzi ataumia. Jana si nani ameumia jana ni Abdullah Baka
Abdullah Baka
Na Baka ameumia.
kaumia, akaingia Andambwile, sio?
Yes.
Huwezi jua yeye majira yake anaweza kuwa kwa muda gani.
Sasa kwa mfano kama Baka anaweza akakosea watu wakakaa kimya.
Siamini kama
Sawa, sio makosa ya mara kwa mara. Yaani tunajaribu kwa
Baka kwa sasa hivi na yeye ni victim unajua.
anakosea, yani unajua ni mtu ambaye anakosea.
Yaani kwa kile ambacho amekifanya misimu kadhaa iliyopita, watu wanakiangalia sasa hivi.
Yani unajua haya mambo wakati mwingine huwa yanaenda na nyota, unajua. Yani kuna wakati you can't do no wrong, hata kama you are doing wrong, you can't do no
yani
Ila kamanda kwa mfano
wrong.
ili uweke Kiswahili vizuri ni kwamba kwenye nchi hii kwa asilimia kubwa nilichokiona watu walalamikia wachezaji wanaowapenda.
mwanzoni
Kwa mfano kama VVD afanyagi makosa?
Anafanya
Anafanya, lakini huwezi kusikia watu wana highlight hata akija mfululizo.
kwa mfano mimi nafikiri Baka mwanzoni mwa msimu huu, hata Ruben Dias sasa hivi ni victim.
au Ruben Dias.
Yaani kila mtu anajua sasa hivi Ruben Dias ameisha.
Yesu, unakumbuka Kamanda Magwaya, kuna wakati yani makosa wanayatafuta yani kwa chemli mchana wa jua kali.
Sijui umeelewa. Umeona eh? Kwa hiyo hata Baka mwanzoni mwa msimu huu amefanya makosa na watu wame highlight. Kwa mfano mechi ile ya Al Hilal hapo kwa Mkapa. Yeye ndo alikuwa ni victim wa kuzungumzwa kile ambacho kimetokea na
Yeah, na ndo maana
Kuna wengine kwa mfano ile goli walilofungwa Yanga moja lile, kuna wengine wamemlaumu kipa, wanakwambia kipa unafungwaje mbali kote kule.
mechi nyingine. Hata kipa na sasa hivi Diarra naye ajitathmini.
Umeona?
Iko hivyo, yani unajua kuna namna ambayo huwezi ukaepuka hicho ambacho unakizungumza Rich.
Lazima ajitathmini.
Magoli mengi saizi Diarra anadakia macho. Magoli mengi mno.
Na watu wengi washalisanukia hilo.
Au Yanga Evans wanafungwa magoli mangapi?
Sawa, hatufungwi magoli mengi. Kuna incidents itatokea. Hilo moja ndo tumemaliza kazi. Yaani hilo moja ndo tumemalizia kazi.
Ulikuwa semaje Magunga?
mi nachokiona ni kwamba siamini kwamba Mwamnyeto anafurahia hii situation ambayo inatokea kwa sasa hivi. Na naamini pia na hayo matumaini pia hata kwenye uwanja wa mazoezi yake binafsi anapushi sana kuangalia namna gani anaweza akatengeneza ushawishi kurejea kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kwanza ni team captain.
Yeah.
Team captain unapokuwa nje ya kikosi cha kwanza kuna athari ambazo unaweza kuwa unakutana nazo moja kwa moja.
Yeah.
Team captain ni mfano ndani ya timu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya mchezo unatoa ile hamasa, una wakomandi vijana, unawapa morali. Kuna namna tu uhusika wako kwenye mchezo, yani nje ya kucheza, kuna ile role ya leadership ndani ya uwanja. Kwa hiyo hata hichi mnachokizungumza, Evans ulichokuwa unakizungumzia kwenye issue ya jana, nafikiri mimi kwanza siamini kile kilichofanyika jana kinaweza kufanyika labda kwenye mechi dhidi ya JKT.
Ile kwa mfano kama nani, kama AFCON ni kesho, Mwamnyeto anaweza asiende ujue.
Kwa nini?
Kama AFCON yani iko kesho yani kwamba yani au wiki ijayo hapa au mwezi ujao anaweza asiende
Sio anaweza.
kwa sababu Dickson Job lazima, Baka
Sio anaweza.
Hamza.
lazima, Hamza lazima.
Hamza lazima.
Ame.
Ibrahim Ame.
Lazima.
Abdul Malik.
Sasa hapo Mwamnyeto nafasi yake iko wapi?
Si ndio hivyo, kuna muda inakuwaga inabidi sio wapishe wengine.
Kaka, jamvini sio kuzuri.
No, sema Mwamnyeto anatakiwa kujua naye kipindi ambacho anacheza, mtu kama Jobu naye alikuwa anapambania, I mean mtu kama Baka naye alikuwa anapambania kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Na football ndio iko hivyo.
Yeah, kwa hiyo naye anapaswa kuwa na strong mentality kwamba maybe nahitaji kufanya kitu cha ziada au aangalie wale ni kitu gani wanafanya kina miss, yeye anaweza akakiongeza ili kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Vinginevyo huwezi kucheza kwa sababu ya kuonewa huruma eti wewe ni team captain au
Ya, lakini kwa kesi ya timu ya taifa mi nadhani ana nafasi yake special ambayo itabidi, especially ukiangalia height na ile ni AFCON, unajua sio NBC wala sio,
yeah.
CRDB.
in my opinion, ukiondoa perception za watu, anatakiwa kuitwa kwenye national team.
Na sio mchezaji mbaya.
Yeah.
Na kwenye national team eh?
Yes.
Lakini apunguze makosa, tumekubaliana.
Okay, sawa sawa. Na mimi naamini Mwamnyeto ni beki mwenye kipaji sana. Ana uwezo huo na cha msingi ni yetu kujua kipaji chake kinapaswa kuongezewa vitu fulani hivi. Kwa maana kwamba jitihada na hiyo confidence kama Magunga anavyosema.
Lakini
Mimi labda niwafikirishe namna hii. Amuoni kwamba labda kwa lengo hata la kumprotect yeye na kuprotect uwezo wake, kwa sababu ukiangalia amecheza jana. Lini mara ya mwisho alianza mechi?
Muda.
Muda.
Muda, umeona eh? Kwa hiyo kocha wakati mwingine kwa timu kama Yanga ambayo unajua kuna mechi nyingi nyepesi hapa, ili kutopoteza confidence ya mchezaji influential kama yule, hata pale ambapo unaona kwamba labda pengine hakuna ulazima sana, unampa game time ili kujenga confidence yake, kwa sababu ile kwamba anaanza leo afu anakaa miezi miwili aanze tena haimsaidii.
Sasa kamanda hapo, mimi natamani kweli naungana na wewe, lakini natamani sana hizo mechi ziwe mechi ambazo zina pressure.
No.
Yaani leo cheza dhidi ya Stand, kesho kutwa cheza dhidi ya, lakini kwa mfano sasa ndio maana nasemaje, ukisikiliza jinsi kitu ambacho nataka kusema ni kwamba imeisha mechi ambayo ni ya CRDB, wanarudi kwenye ligi.
No, huwezi kucheza mechi ambazo hazina pressure tu.
Yeah.
Kama wanarudi kwenye ligi bado mwalimu atarudi na pattern ile ile ambayo anaizoea, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi yuko katika malengo ya kuchukua ubingwa, na hata kadri siku zinavyozidi kwenda Jeff, tuseme Yanga waje wakapata mchezo mgumu, let's say mechi hata ya JKT Tanzania tu, jinsi ambavyo watakutana nao, unaweza kushangaa mwalimu amchezeshi tena Mwamnyeto,
Naam.
Yeah.
atamchezesha mchezaji mwingine ambaye kwa hiyo sasa
Si ndio hicho ninachokisema. Kwa mfano mechi zilizobaki za Yanga kwenye ligi kuna Fountain Gate, kuna Namungo, kuna Prisons, kuna Dodoma, potentially Simba.
Dodoma.
Kwenye CRDB kuna JKT na potentially
Tanzania
Final.
kwenye fainali labda mojawapo kati ya Simba na nani?
na Singida Black Stars.
Na Singida.
Na Singida Black.
Hizi ni mechi ambazo unaiweka kichwani kwako kocha kwamba bana, hizi katika hizi mechi nne kwa mfano za ligi, huyu mtu nikimwanzisha ni kitu ambacho kinamsaidia hata yeye, ili pale utakapomhitaji uwe na mchezaji ambaye ni confident, ana game time, yuko match fit na anaweza kudeliver.
Yes. Yes, kuna mtu amenitumia message hapa anasema vipaji vipo vingi sana. Yanga anaweza kaingia mtaani wakachukua beki mwingine au wakaenda kwenye timu nyingine wakatafuta.
Yani wachukue waingie mtaani wanamkuta mtu anawasubiri kama Mwamnyeto anaingia.
Sasa mimi nachomjibu, unajua mimi nachomjibu ni nini? Labda vipaji ambavyo tunavizungumzia sasa hivi ya Silent Ocean Uni Awards.
Na
Yes, kabisa.
Sijui umenielewa vizuri eh?
kingine Juma.
Kabisa.
Kwa sababu vipaji vipo vingi sana huko kwenye vyuo vya elimu, sawa eh?
Kwenye vyuo ndio.
Lakini sio Yanga aende mtaani kuchukua beki sasa hivi. Sasa unajua vipaji ambavyo viko vyuoni vinakosa kitu kinaitwa support, na kwa lugha nyepesi tunasema hakuna watu wa kuwashika mkono.
Mkono ndio.
Yeah. Sasa Crown Media inaungana na Silent Ocean Uni Awards na wanakaribisha nyie wanavyuo wote ambao mnatusikiliza hivi sasa, na Crown tunakuja chuoni kwako. Swali mtu anaweza kujiuliza kivipi? Tunataka tumuone labda Mwijaku kama jinsi ambavyo alienda Mbeya, kama unataka umuone Momo na Tony 16 na wengine ambao wameenda Morogoro. Silent Ocean Uni Awards ikishirikiana na Crown Media itapita vyuo vilivyopo nchini Tanzania, baadhi kuchukua vipaji tofauti tofauti. Uwe unaimba, uwe unaigiza, unachekesha, uwe unapiga sarakasi, yani wewe ukijiona una kipaji basi kuwa karibu na chuo chako. Na hili limefanyika na huu ni msimu wa 7 tayari tena mfululizo. Na mwaka huu jambo limeanza mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wanavyuo vyote nafikiri wanavyuo wote wa Mbeya, Musti pale, TIA na Mzumbe mlipata taarifa vizuri. Safari hii tuko Morogoro. So Silent Ocean Uni Awards, kipato chako chatosha na hakuna kusap.
Kusap dakika 57, bado dakika 3 kwenda saa 4 kamanda.
Yes.
Kabla Rich hajasoma ile nani mention, Nilikuwa nataka kuwauliza nyie, hamjasikia hizi tetesi?
Ndio.
Inawezekana vyanzo ninavyo mimi tu. Nimesikia tetesi kwamba Yanga wako very serious kwa jambo la Lameck Lawi.
Of course sasa kwa hichi tulichokuwa tunakizungumza hapa
Taarifa ambayo kwa hiki tulichokuwa tunakiongea hapa, ndugu yetu Beka inabidi awe makini sana.
Yeah, wamchukue Lawi. Ajikoki.
ndio
Mtu ana damu changa.
Maana kama anaongezeka Lawi pale,
nasema, yani kwa hichi tulichokuwa tunazungumza kwa idadi ndogo ya walinzi Yanga pale na hata waliopo unamuona Beka yuko vile.
victim immediate pale ni yeye.
Lakini pia victim mwingine ni nani unajua? Baka. Au mmoja kati ya Baka na Job.
Ya, japo nadhani Baka
Kwa sababu yule si anatumia mguu wa kushoto eh?
ya
Lazima pale na ambaye anacheza left sided center back pale Yanga ni nani?
kuwe na balance ile ya kwamba mmoja kulia mmoja.
Si huyo Baka. Lazima kuna mtu pale lazima asipopambana vizuri atakalishwa bench au itabidi asubiri mwenyewe Lawi.
Mi bado naamini partnership ya Baka na Jobu itaendelea kufanya kazi.
Sahihi kabisa.
Maybe labda mmoja ikitokea mpata majeraha na vitu kama hivyo, kwa sababu kinachomtokea Baka tu ni yani ni form tu, kwamba ana form mbaya, lakini daraja lake kila mtu analifahamu.
Na pia sio tu form mbaya kwamba ni wachezaji inabidi wacheze 11. Angekuwa wanacheza 15 kama rugby angepata nafasi.
Yeah, na kingine Rich Kids, wakati ulikuwa unaenda kuelezea issue ya Uni Awards hapo, nilikuwa nataka nizungumzie issue moja kwamba
Dakika moja sasa, dakika 58 sasa hivi.
yeah, kuna wakati wa wachezaji wanakumbana na hizi performance mbaya kiwanjani kutokana na changamoto tofauti tofauti za nje ya uwanja. Si kila anayefanya vibaya na changamoto tu ndani ya uwanja. Labda kama tunavyosemaga siku kwenye uwanja wa mazoezi mchezaji afanye hiki afanye hiki. Mfano mtu kama Bakari Mwamnyeto katikati hapa ni mwaka jana kama sikosei, alikuwa na matatizo, alikuwa na changamoto za kifamilia kama ulisikia mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi alifiwa na mke wake na mtoto wake.
Yeah, of course kitu kama hicho, kuna wakati mtu unahitaji mpaka watu wa psychology wakusaidia, kwa sababu nafikiri haya majanga Mwamnyeto kupoteza nafasi alianzia kipindi kile kama sikosei.
Kwa 2021.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji watu ambao wanaweza kukusaidia, wakakushauri, wakakuweka sawa na tunasema ukapata ile tiba saikolojia, tiba kiakili.
Sure.
Mwisho wa siku tunatoka tunalaumu mchezaji afanye hiki, kumbe kuna changamoto tu nje ya uwanja zinamtatiza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.